Karibu kwenye chaneli hii ambayo utajifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Leo hii ningependa kuzungumzia somo ambalo kuna baadhi ya kina mama wamekuwa wakiniuliza kuhusiana na utando ambao unakuwa unamzunguka mtoto ambao kitaalamu tunaita ni Vernix Caseosa. Kuna kama na michirizi au cream fulani ambayo huwa inamzunguka mtoto mchanga anapokuwa anajifungua. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba hii huwa inamaanisha nini na umuhimu wake ni nini na kwa nini inatokea hiyo michirizi ambayo inakuwepo, au tunasema kwamba kama cream fulani mtoto mchanga anakuwa nayo. Anaweza kawa nayo kwenye baadhi ya sehemu za mwili, kwa mfano kwenye sehemu za maungio ya mapaja na maungio ya vikwapa, maana yake maeneo kama ya umu, mtoto anapokuwa anazaliwa anakuwa nayo hizo hizo hali, na huwa inakuwa na rangi mbalimbali, lakini rangi yake ya kawaida huwa inakuwa ni kama cream fulani nyeupe nyeupe. Sasa kwa nini inakuwepo kwa watoto hao wachanga ambao wametoka kuzaliwa kwa muda mfupi, na huwa inamaanisha nini? Sasa kabla sijaendelea na somo, kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata update za afya za kila siku. Lakini pia kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Sasa aina hii ya cream au aina hii ya utando ambao unakuwa unamzunguka mtoto ambaye ametoka kuzaliwa sio muda mrefu, kitaalamu huwa tunaita ni Vernix Caseosa. Ni utando ambao huwa unakuwa unatengenezwa mimba inapokuwa inafikisha miezi mitatu ya mwishoni. Inaweza kuwa ni mwishoni mwa ile miezi mitatu ya katikati. Sasa utando huo unakuwa unatengenezwa, kuna tezi ambazo zipo kwenye ngozi ambazo zinaita ni sebaceous gland, yani ni tezi ambazo zinatengeneza mafuta. Sasa hizi ndio huwa zinapelekea zinatengeneza cream au tunasema kwamba ule utando ambao unamzunguka mtoto. Sasa utando huu mara nyingi wenyewe unakuwa unatengenezwa na hizi tezi ambazo tunasema kwamba ni tezi za mafuta, na ndani yake unakuwa na mafuta lakini ambayo tunaita lipid, lakini pia unakuwa na maji, lakini pia na mchanganyiko wa protini. Sasa ni muhimu sana kwa mtoto kuwa nao, ijapokuwa kwa watoto kama wamezaliwa chini ya wiki 28 wanakuwa utando huu hauna, kwa sababu tumesema kwamba unatengenezwa kwenye miezi mitatu ya mwishoni, maana yake kuanzia miezi 7, 8 na miezi 9. Lakini kama mtoto ana chini ya miezi 7, amejifungua chini ya miezi 7, anaweza siwe na utando huu. Ndio maana kuna baadhi ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati tunakuta hawana huu utando, au hata kama watakuwa nao ni utando ambao ni kidogo ukilinganisha na watoto ambao wanazaliwa kwa wakati ambao anatakiwa mama ajifungue. Sasa kwa nini utando huu unakuwa ni wa muhimu sana kwa mtoto? Tunasema kwamba ni wa muhimu na usione kwamba ni kama uchafu, na tunashauri kwamba unapokuwa umeshajifungua usiusafishe au kukwangua. Ni vizuri kuuacha kwa sababu unapotea wenyewe na una muhimu mkubwa sana. Sasa leo hii nimependa kuzungumzia kuhusiana na umuhimu wa huu utando. Jambo la kwanza kabisa, utando huu wenyewe huwa unamlinda mtoto anapokuwa tumboni dhidi ya kupoteza maji anapokuwa tumboni kwa mama mjamzito au ndani ya mama mjamzito. Sasa una muhimu mkubwa sana kwenye kile kipindi cha transition, tunasema kwamba from intrauterine mpaka extrauterine, mpaka anapokuja kuzaliwa. Utando huu huwa unakuwa kama grease au unapunguza ile misuguano mtoto anapokuwa anazaliwa. Kwa mtoto anapokuwa anazaliwa anaweza kazaliwa na unakuwa kama unateleza, ili kuhakikisha mama mjamzito anaweza kujifungua bila au mtoto bila kupata mikwaruzo na kupitisha kiurahisi mtoto kwenye njia za uzazi. Kwa hiyo unafanya kazi kama utelezi ambao unaweza ukapelekea mama akajifungua bila kumuumiza mtoto au mtoto kujikwangua. Lakini pia mtoto anapokuwa amezaliwa muda mfupi mara baada ya kuzaliwa, utando huu huwa unamlinda mtoto asipoteze joto. Lakini pia utando huo unahusika katika kumlinda mtoto ili asipate bakteria, kwa sababu unajua kwamba kwenye via vya uzazi au njia mtoto anayokuwa anapita, mara nyingi tunazungumzia uke, kunaweza kuwa na bakteria fulani ambao wapo ambao wanaweza kusababisha changamoto kwa mtoto. Sasa ute huu huwa unakuwa kama tunasema innate immunity, unaleta kinga ambayo mtoto anakuwa anazaliwa naye ili asipate athari za vijidudu. Utando ambao unamzunguka mtoto unaweza kaashiria kitu fulani ambacho kilikuwa kinaendelea tumboni, mara baada ya mtoto kuzaliwa unaweza kujua kwamba huyu mtoto ana shida fulani au alipata shida fulani alivyokuwa kwenye kipindi kile au katika zile harakati za kuweza kujifungua. Kwa mfano ukikuta utando huu una rangi ya njano, ile njano ambayo inafanana na gold, tunasema golden yellow. Mara nyingi tunasema kwamba unakuta mtoto huyu labda anaweza kawa na changamoto ambayo tunaita ni hemolytic disease of newborn, au anaweza kawa ni mtoto ambaye umejifungua kupita wakati wake, maana yake ni post term, yani umejifungua mtoto nje ya muda ambao utakuwa kujifungua, maana yake umezidisha muda wake. Au wakati mwingine hii niliyosema kwamba hemolytic disease of newborn ni ugonjwa ambao ni mashida ambayo yanaweza katokea kutokana na seli za nyekundu za damu kuweza kuvunjika vunjika au tunasema kwamba changamoto za damu. Lakini pia endapo kama mtoto amezaliwa ana utando huu una rangi labda ya kijani, umekuwa stained na kile choo cha mwanzo ambao tunaita ni meconium, maana inaonyesha kwamba mtoto huyu alikuwa anapata suffocation au alikuwa anapata shida fulani za upumuaji alipokuwa katika process zile za kuzaliwa au alipokuwa ndani ya tumbo la uzazi la mama. Kwa hiyo tunasema kwamba ni muhimu sana Kwa utando huu kuwepo na Mungu aliweka una muhimu wake. Kwa hiyo sio kitu ambacho cha kuonyesha kwamba ni mtoto mchafu, na hatushauri kwamba utoe au muogeshe mtoto. Ndio maana Shirika la Afya Duniani linasema kwamba mtoto hatakiwi aogeshwe ndani ya masaa 24 tokea umejifungua. Utando ambao unauona upo pale au ile cream uweze kuikwangua kusema kwamba ni uchafu, hapana. Una kazi yake maalum na huwa unapotea wenyewe taratibu taratibu. Huhitaji kuweza kuutoa kwa sababu una muhimu mkubwa ambao nimeweza kuzungumzia siku ya leo, na umeona kwamba una muhimu kwa ajili ya kuzuia kupotea kwa joto kwa mtoto, lakini pia kuzuia kupoteza kwa maji kwa mtoto kipindi anapokuwa tumboni, lakini pia mara baada ya kujifungua, lakini pia huwa unazuia vijidudu au bakteria kuweza kumwambukiza mtoto, lakini pia unasaidia katika kuhakikisha kwamba kuashiria kama alikuwa na shida. Maana rangi yake ni nyeupe. Sasa unapokuwa na rangi nyingine ya njano ambayo labda ni njano ambayo inaelekea kwenye golden, tunasema kwa golden yellow, inaweza kuwa na shida. Yaani pia kama imekuwa kijani au ni njano ile ambayo imefanana na choo cha mwanzoni ambayo tunaita meconium, inaweza kaashiria kwamba huyu mtoto alikuwa na fetal distress au kulikuwa na shida ya upumuaji ndani wakati yupo kwa mama mjamzito au wakati kipindi kile anajifungua. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako.